Uliza hapa sasa hivi, ni aibu itatokea hapa. Ukauliza, hebu naomba nione wangapi walikuja kuifanya nyumba ya Mungu hii ionekane kama inavyoonekana. Utashangaa, utashangaa. Napita kanisa fulani la dini mahali fulani, wale watu acha wabarikiwe tu, japo watu wanajua kwamba huenda hawatakwenda mbinguni kwa sababu hawajaokoka. Hiyo haitasaidia, maana wewe hujui kesho yao itakaje. Lakini wale watu acha wabarikiwe, ninaona matokeo ya maisha yao, kwa sababu wanajitoa sana kwa ajili ya Mungu, hawajisazi. Ninawaona wakipambana, wakiambiana tunakwenda kwenye kwaya, ni wote unawakuta kwenye kwaya wanapanga mstari, unakuta wanawake wako 30, wanaume wako 15, alafu wako pale wanafanya mazoezi mpaka saa 4 usiku. Narudi nyumbani nakuta lile kanisa la dini watu wamejaa pale. Mwambie mlokole, atakwambia oh, kanisa hili lina ratiba nyingi, kanisa hili lina mambo mengi sana, unajua hatuna muda wa kufanya mambo yetu. Ni sawa, kafanyeni mambo yenu, lakini nataka nikwambie Mungu atatoa hesabu na atabariki maisha ya mtu yule anayeamua kuyadhabihu maisha yake kuwa sadaka kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii watu hawataki hata, yani, acha niondoke tu hapa. Acha niondoke hapa. Nilikuwa nasema pointi gani? Acha
Kuwa na akili ya kiroho peke yake.
Kuwa na akili ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 2:14 mtumishi. Wakorintho wa kwanza 2:14.
Wakorintho wa kwanza 2:14. Basi mwanadamu kwa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Twende 15.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Mtu wa rohoni huwa na akili za kiungu, za kiroho, anatambua mambo yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana asifiwe sana. Maana ana akili ya kiroho huyu, ana uwezo wa kupambanua mambo katika mambo ya rohoni. Sikiliza nikwambie, ukitaka kubadilisha, ukitaka kuyatawala mazingira yoyote yale unayoyapitia, ni lazima uwe na akili ya kiroho. Kama una akili ya kiroho utatawaliwa tu. Utatawaliwa tu. Utaongozwa tu. Unajua mtu asiye na akili ya kiroho ana uwezo wa kuwa invaded, akakamatwa, akavamiwa na kitu chochote kikamvamia. Kundi fulani linafanya mambo fulani na yeye humo humo akaingia akavamiwa. Mwingine akarudi huku kuna kitu akavamiwa humo humo. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amina.
Hujawahi kuona walokole ambao akirudi nyumbani anakuwa sio mlokole? Anashangaa anaanza kutabika. Anatabika. Na kuna watu hapa hapa ndani. Usikute ulishaenda kutabika. Mungu akusamehe. Anaenda anaanza kutabika. Anasema unajua hii ndio familia yetu, tutafanyaje sasa? Tutatenganaje? Wewe una akili ya kiroho, tafuta neno la hekima na kuachomoka. Sio nafasi yako hiyo tena. Wanakutumikisha kwenye ibada ambazo sio za kwako, hazina matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira yasikuzuie wewe kumuona Mungu. Mazingira yasizuie wewe kubaki salama. Sema amina.
Amen.
Hata kama watu wote hawakuelewi, wewe unatakiwa kuitafuta hekima ya Mungu taratibu wakuelewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tunapozungumza kuwa na akili ya kiroho, kwa nini uwe na akili ya kiroho? Mazingira yanayosababisha matokeo chanya huwa hayaonekani kiroho, hayaonekani kwa macho ya nyama, sorry. Mazingira yenye mabadiliko, yenye matokeo hayaonekani kwa macho ya nyama. Yale mazingira yanayoleta matokeo kwenye maisha yako hayaonekani kwa macho ya nyama. Andika basi.
Mazingira. Kwa nini tunasema uwe na akili ya kiroho? Ni kwa sababu mazingira tunayoyapitia yanayosababisha matokeo chanya huwa hayaonekani katika macho ya kawaida. Yanamhitaji mtu mwenye akili za rohoni ili aweze kuyadominate, aweze kuyamiliki. Mazingira ya mafanikio yanayotoa mafanikio huwa hayaonekani kwa macho ya kawaida, yanahitaji akili ya ndani. Mtu mwenye akili za kuona kwenye ulimwengu wa siri ndiyo ana uwezo wa kubadilisha mifumo, ana uwezo wa kufumua fumua kila kitu, hata katika familia yake akafumua fumua kila kitu, akafanya mabadiliko na familia yake ikawa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia matatizo yote yanayoamua juu ya maisha yako huwa yanaanzia rohoni. Kila tatizo ulilowahi kuliona linashikilia maisha yako liliwahi kuanzia rohoni. Kwa unahitaji akili ya kiroho ili kutatua tatizo hilo. Kwenye mabano, unahitaji akili ya kiroho ili kutatua tatizo hilo. Kwa nini? Ni kwa sababu matatizo yote ninayoyaona yalianzia katika ulimwengu wa roho. Hakuna tatizo linaloanzia kwenye ulimwengu wa mwili, hakuna. Umaskini rohoni, utajiri rohoni, vifungo rohoni, magonjwa ya kishetani rohoni, kukataliwa rohoni, kukosa kibali rohoni, ulevi rohoni, wizi rohoni. Kila tatizo unaloliona liliwahi kuanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hayo ni matokeo tu. Kwa hiyo ili uweze kumiliki mazingira yoyote unayokumbana nayo, unahitaji kuwa na akili ya roho.